Ukitaka kwenda haraka, nenda mwenyewe, ila ukitaka kufika mbali, nenda na wengine. Hivi ni tiza ndogo ya filamu hiyo itakayoleta mapinduzi makubwa kwenye tasnia ya filamu Tanzania.
Cop's enemy smarter than the entire police department?
How are we going on the case of Cop's Enemy?
Mwanaume malaya we.
I have some upsetting news.
Mom is very sick. Anaumwa.
Anaumwa?
I have to do everything to help her.
Hii filamu ina kwanza ni matured, yani sio ya kuangalia watoto sana, lakini ni filamu ambayo ina story, lakini story yake ndani kuna drama, kuna love, kuna action kidogo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vimechanganyika tofauti tofauti. Nikisema nielezee story nitajikuta sana naanza kuelezea deep, alafu siku ya launch unaweza usifike, kwa sababu hii haikulengwa Tanzania peke yake. Na ndio maana unaona kuna Van Vicker from Nigeria, unaona kuna huyo mtu ambaye ni Mburundi, unaona kuna director ambaye ni Muhindi, one of the directors, kuna director Mtanzania na kuna director ambaye ni Mwaustralia. Si kama umenielewa. Kwa hiyo tumelenga katika platform, naweza nikasema international, lakini hata kama unaenda international lazima watu wa ndani wapate na wajue nini ambacho kinaendelea. Lakini vile vile wanasemaga sometimes usishushe standard ili kumaccommodate mtu, ila pandisha standard yako, mtu apande kwenye standard yako. So mimi naweza nikasema hii ni kama mapinduzi kwenye industry ya Bongo Movie katika kuweza kupeleka soko mbele, na naamini huenda kuna ma distributor ambao wanaweza wakafika katika hali hiyo na wakaamua kujitoa na wakachukua katika kiwango ambacho kinatakiwa. Mi binafsi nishawahi kufanya filamu huko nyuma, sio chini ya moja. Nimeshafanya filamu inaitwa Nzoa, nimeshafanya filamu inaitwa Kigodoro Kantangaze, na hii ni filamu ya sio kuifanya. Director ni Neema Ndepanya, lakini katika maana ya kuiangalia kwenye macho yote na kuingia, na mpaka nimeingia kwenye kitu ujue na kiamini. So mi nataka tu nikutoe wasiwasi kwamba ni filamu ambayo mtu yote anaweza akaiangalia na ikamfanya aone kabisa anaangalia kitu katika next level. Nimewasiliana kidogo na Mheshimiwa Juliana Shonza, japo bado sijamwambia ni nini hasa, lakini ni lazima zitafata process zote kama ambavyo inatakiwa kufatwa, na tutafata maagizo na maelekezo yote ambayo tutapewa kulingana na wao jinsi ambavyo wanaona.